Hii poa poa.
Good kabisa.
Good, fresh kabisa.
Natumaini umeshatoka kwenye mtanange hapo ndani. Nilikuwa napenda labda kama unaweza ukaniambia kitu gani kilichotokea hapo ndani.
Hapo kitu kinachotokea ni kwamba judges naona labda wanatoa special option. Nadhani labda ndo kinachowafanya na huenda labda ikawa biashara, kwa sababu uwezo watu wanaonyesha ni uwezo mkubwa, hata watazamaji kama wanaangalia kabisa kuna watu wanaonyesha uwezo mkubwa, alafu wa judges wanakuwa wanatoa maamuzi yasiyo mazuri. Labda kutokana na nafasi zao na nini, lakini wao wanaangalia kabisa kuna watu wanagharamikia. Kama mimi nimegharamikia hii safari, nimepoteza hela nyingi, nimetoka mbali.
Umetoka wapi vile?
Nimetoka Moshi mwanangu. Mimi nimetoka Moshi nimekuja mpaka huku, nauli yani karibia gharama zinaingia 70 yani. Kuenda na kurudi. Alafu mtu anakuja kukucancel tu ovyo, alafu mtu amejiorganize na amefanya kitu cha muhimu. Bora hata angekuwa mtu kabisa mtu anajua ameboronga. Lakini watu wamefanya vitu vya muhimu, wamepoteza hela zao na nini. Ila si kitu ninachotaka kwa nisiwavunje watu moyo. Kama mtu unajiona kabisa una kitu chako na kipaji, usivunjike moyo kwa vile sisi tumefeli. Na wewe unaweza ukaja ukajiexpress kikionekana kipaji na nini, unaweza ukapita. Lakini kiukweli watu wengine wameingia gharama kubwa, wamepoteza hela na nini, fresh. Lakini Mungu atasaidia. Sijavunjika moyo na bado nitaendelea kupambana hivyo hivyo. One day, yes.
Kwa hiyo unahisi haujatendewa haki au ni vipi?
Nikisema sijatendewa haki, nadhani mimi ni kweli sijatendewa haki kwa sababu kitu ambacho nimekifanya naona kabisa kwangu mimi ni chronic. Sio, unanielewa? Kitu nimekifanya kitu cha uhakika. Lakini judges wanatoa maamuzi yasio, mimi naona kama yasio sahihi. Judges kwa nini asikumotivate? Unafika pale front eti anageuka nyuma kwamba anakuonyesha dharau na nini kutokana na sehemu hizi nafasi, afu na dunia ni mapito. Tunaelewa. Hizi nafasi zipo, kama una nafasi kwa Mungu.
Jaji gani ambaye amekuvunja moyo kabisa yani baada ya kusikia maneno yake?
Jaji ambaye amenivunja moyo Salama.
Mwanangu, kila mmoja anamtaja Salama. Bwana, lakini unaweza ukaendelea na kipaji chako kama unakiamini, ukaendelea kufanya vizuri katika sehemu zingine na zingine, ipo siku yako.
Yes, naamini one day nitatoboa.
Bwana, shukrani.